Fire moto mambo mukide danga chea leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko fresh, niko fire kweli kweli kaka, kama unavyoniona ndani ya Kariakoo Congo TV. Kwa hiyo nimetulia, sina pressure na yote ndugu yako.
Bwana, hebu tuambie kwanza hisia zako mara baada ya Mabululu kuwafunga ile goli kwa Mkapa. Ulikuwa umekaa karibu na Lastibona. Hisia zako ilikuwaje?
Mchezo wa mpira na ukiangalia ile mechi Real Tripoli sio timu ya kubeza. Tulikwenda kule kwao, nafikiri watu wote walishuhudia, mechi ilikuwa tafu, wana mashabiki wana moto kweli kweli. Mechi iliisha kule tulikuwa na suluhu bila kufungana. Wao kama hao mwishoni unaona walikuwa wamepaniki wengi kana kwamba hawakuridhika na yale matokeo. Hata sisi wenyewe baada ya mechi kuona kwamba inakuja nyumbani Dar es Salaam Tanzania na Lupaso uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa, tukajua kabisa mechi itakuwa ngumu, na mechi kweli ilikuwa ngumu kweli kweli, tofauti na tulivyotarajia. Na kama unavyomjua kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba alitumia weledi wa hali ya juu kuwasoma wenzetu wanacheza staili gani. Kwa hiyo tukaanza na mpira wa hali ya chini ili ni kuja kusomana na wenzetu, walitumia advantage ile dakika 18 kitu kama hivi, Mabululu akapata nafasi kutokana na mistake iliyofanyika football baada ya Che Malone Fondoh kudondosha ule mpira kana kwamba kipa Musa Kamara uwai, lakini kwa bahati mbaya mpira ukamgonga Hamza kwenye kibega kwa juu ukapoteza ile njia. Na unajua tena Mabululu sio mchezaji wa kubeza, na anapokuwa ndani ya 18 anakuwa yuko makini sana. Kwa hiyo akatumia nafasi hiyo akatuadhibu. Ilikuwa goli la mapema dakika 18. Kwa kweli pale wote tulikuwa tumetulia, hatujui kitu gani kinachoendelea, lakini kwa kutumia uzoefu wa kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba alitumia akili ya maana akatuliza wachezaji, na kweli Mungu si Asumani, tukachomoa tukapata goli la kusawazisha mpaka off time tayari ikawa tayari tuna goli mbili. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tayari tulikuwa tuna goli mbili. Kwa hiyo tukaa kidogo ndio kidogo tukaona kama hii kweli Atelo ubaya ubwela sasa ndio inaonekana ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo tulifarijika, tulifurahi ndugu yangu. Na kipindi cha pili nafikiri mwenyewe uliona kilivyoanza, jamaa alikuja na kutaka kusawazisha, sababu ingekuwa suluhu ya aina yoyote ile ilikuwa sisi tayari ngoma nagwa, tulikuwa tayari tushapotea. Na ukiangalia Simba tulikuwa tunatamani kwenda kwenye makundi, na huwezi kwenda kwenye makundi lazima upate matokeo sahihi. Mechi ilikuwa kwa kweli ni ngumu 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 mno, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Ateba akachomoa, kuchomoa Ateba, goma likawa linaendelea. Kibu Dennis tiktaka yake tuliona tiktaka amana tena, wale walikuwa kama hawaamini macho yao. Baadaye pale kipindi cha mwishoni dakika 4 za nyongeza zile ndo tukawa tumeona goli safi, goli la weledi wale wa juu la mchezaji wetu Barua likazidi kuamsha sherehe shamla shamla za sisi wana Simba. Kwa kweli tumefarijika, tumefurahi mno. Kama mimi mzee wa mipasi milioni nilienjoy, nilifurahi mno kwa matokeo tuliopata. Tumeingia makundi kakangu.
Bwana, kuna ile save alifanya Spider.
Musa Kamara, Musa Kamara, Musa Kamara walaji.
Alipiga dochi.
Ukienda kuiji Mwenyezi Mungu akutupi. Anakuwa yuko karibu na wewe. Kwa hiyo Musa Kamara kuiji kwake naona kidogo kumetusaidia hata sisi wana Simba. Spider amefanya anachokifanya, tumelizika. Na baada ya ile kusave ile, kama nilivyokuambia, Mabululu sio mchezaji wa kubeza, ni mchezaji mwenye quality ya juu. Kipa ambaye kama hujielewi muda wote unakuwa huko mchezoni tayari unazalilika, lakini inaonekana Musa Kamara alikuwa muda wote yuko mchezoni. Kama asingekuwa mchezoni pale ilikuwa tayari shughuli shamba tana na mvua, maana wale wangechomoa wale na mvua jua Waarabu wana staili yao ile la goma goma, mimi nasemaga pira slip, yani muda wote unakuwa umelala, yani wale wangeanza kulala wale ingekuwa balaa pale. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, baada ya Musa Kamara baada ya kusave fasta fasta, wakapiga wale kona, wakachemka kwenye kona, tukaanza fasta fasta goma mbele na kazi na umri.
Unaona kazi na umri pale kwa Barua sasa. Barua aliipata hivi. Watu wanasema atatoka Kijili ama atampa Ateba.
Na isitoshe kwa usajili tuliofanya huu wa madogo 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 hawa madogo madogo, naona kabisa hata waziri yule mheshimiwa ambaye anapiga sana kazi Swebangu, mheshimiwa waziri wa ofisi ya waziri mkuu, ajira, kazi, ajira na vijana na ulemavu, mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, naona kama vipi kama aingilie. Mimi na wasiwasi kama wachezaji wangu kama umri wa kufanya kazi kama bado, naona kama watoto wadogo umri uliokuwa nao, naona kama endelee na shule, waendelee kusoma, sio kucheza mpira.
Kijili anakimbia.
Watoto wadogo wana umri mdogo, sio umri wa kufanya kazi.
Sidhani kama hii kwake yeye itakaka vipi mheshimiwa vijana na ajira na michezo. Yaani sijaelewelewa hapa Ridhiwani ataichukuliaje, maana si ndio yuko kwenye kitengo cha vijana, ulemavu na ajira, ofisi ya waziri mkuu, waziri wetu. Sijajua itakuwa kwa vipi, ataiachia hii, sio itakuwa kwa vipi? Baraka watoto wadogo wale itakiwa wasome shule wale. So tena kucheza vile na kazi yenyewe tena na umri, naona umri wao wamekimbiza watu wazima wale, wamezalilika kama Barua alifanya vitu kufuru bin dadi. Tulienjoy sana wanasema. Mimi baada ya game na siku mbili nilikuwa nakunywa maji, tunakumbuka Barua na kunywa maji, Kamala na kunywa maji, sili chakula cha aina yote kwa fulani nilokuwa nao. Mimi mzee wa mipasi milioni. Kwa kweli kama mimi nimefarijika. Wapo watu wengine ndio wamepotea hata makwao, walikuwa wanatoka zao Mwanza, sio kina Mrisho Transporter wanangu wale wamejikuta baada ya kwenda Mwanza huku kama Ngafeli wanaelekea Mtwara sasa huku wapi na wapi. Hawa Zanzibari tena ndo kabisa, baada ya kupanda boti ya Zanzibari wamejikuta wanaenda nani stendi ya Mbezi. Yaani watu wamevurugwa. Wewe uliona wapi mtu anaenda Zanzibari akapande nani basi za Mbezi kule? Nikaona hili tena hatari. Watu tulivurugwa, watu wamevurugwa Dodoma kina Juma Katenga ndo kila mtu alivurugwa. Mimi mwenyewe pasi milioni niliamua kwamba bwana mimi fulani nilikuwa nayo naenda kulala kituo chochote kile kikubwa cha polisi kwa usalama wangu mimi mwenyewe. Maana watani baadhi yao baada sisi kufungwa goli ile la Mabululu, ile goli lile la kwanza ile dakika 18 wako walioshangilia. Lakini ndugu yangu kipenzi Noma wa Kariakoo nasikia yeye akushangilia kwa vile aliweka uzalendo mbele.
Hawa ndugu zetu wanakwambia ndugu zenu.
Ndio maana mimi kwa mfano nikwambie kitu mimi kimataifa unajua nakuwa na timu yote ile. Kwa mfano kama hii nilikuwa na watani na niliwapongeza walipowafunga wale jamaa, japo watu wanawabeza eti wanafunzi sijui wa chuo, sijui watu gani. Hapana, hii ni football na wale kulikuwa ni mabingwa, haijalishi ni mabingwa gani. Napongeza watani walichokifanya. Unajua mimi kimataifa nakuwa na timu ya aina yote isipokuwa Azam tu ndio walionifezesha pamoja na Coastal Union. Wewe tu yani trip ya kwanza tu chali pale nikaona toba. Wametuzalilisha, lakini ndio hivyo, mtoto mdogo halali na fedha, wakubwa tupo kwenye shughuli yetu kakaangu.
Ulikuwa umekaa na Lastborn wa Simba, kuna clip inazagaa mtandaoni. Lastborn anakuambia Kibu unalala. Yule mtoto unamzungumziaje?
Akib Dennis mimi nilipa jina la B2 Bomba, silaha Kimarekani moja design kama ndege ule popo. Hiyo kwenye lada haionekani. Inakushambulia inaondoka mwenyewe uamini yani kilichokutokea. Kwa hiyo kama Kibu ni mchezaji mzuri na tayari unajua muda mrefu sana baada ya kuwafunga watani pale Kibu unajua hajafunga tena. Alikuwa tayari pale, sio ilikuwa kwa vibada kwenda zake safari zake ndefu, si Norway, Sweden nini. Kurudi ndo naona sasa hivi akaunti yake tayari ishaanza kupata magoli. Kama mimi nimefarijika sana kwa hichi ambacho Kibu alichokifanya. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, nimeenjoy, nimefurahi tu kakangu.
Tuondoke sasa kwenye mechi ambazo zimepita. Tunaelekea siku ya Alhamis kukutana na watani wenu wa jiji la Dar es Salaam. Dabi ya Mzizima. Dabi kubwa sana. Kwa mara ya kwanza dabi ya Mzizima inapigwa visiwa vya Karafuu Pemba.
Anachoambia tu ana Simba mechi itakuwa tafu, mechi ngumu, sio mechi ya kubeza, lakini nachoambia sisi Zanzibar wana Simba ndio kwetu. Asili ya Zanzibar Simba. Zanzibar Simba wako wa kumwaga, wako kutosheleza kweli kweli. Hata mzee wetu akina mzee Mdoe na wengine wa Zanzibar wa miaka hiyo, wakati Karume anasema baada kutoka neno Sunderland tu kwenye neno asilia, tukachagua wazee wetu akachagua neno Simba, ndio pale urafiki ukawa mzuri sana na Karume. Na isitoshe vile vile, kwa nini nasema Zanzibar ndio asili ya Simba vile vile, hata ukichukua ile sarafu ile ya shilingi 200 ile ukigeuza huku unamkuta Karume, huku kuna mnyama Simba. Licha hivyo ukichukua ile hata ile noti ya shilingi 2000 huku kuna ngome kongwe ambayo iko Zanzibar. Ngome kongwe iko Zanzibar, ukigeuza huku mnyama Simba, hiyo ni Zanzibar. Kwa hiyo kama mimi naona tunakwenda nyumbani. Kwa hiyo mechi itakuwa tafu, lakini target ni kupata alama tatu. Kwenye ligi yetu tunajua na wenyewe tunakwenda kwa staili gani, tukapige pira la aina gani, lakini kule sina wasiwasi na yote, tutakwenda kupiga, tutaangalia kama tupige pira karafuu, sio tupige pira pweza, sio tupige pira gani, tutaangalia tena tukapige pira gani. Na isitoshe kama mimi nakiamini kikosi changu na naamini technical bench langu liko vizuri, na naamini vile vile na wana Simba zangu. Kwa hiyo sina shaka aina yote, tunakwenda nyumbani kwa Wazanzibari. Wazanzibari najua kabisa watatupokea vizuri, timu yao ndio inakuja na walikuwa na mahaba, na sisi kama Simba tunakwenda kwenye uchumi wa blue, hatuna shaka na wote. Na nilizishangaa tu zile timu za Zanzibar ambazo zilipata nafasi za kucheza mashindano ya kimataifa, zenyewe tu zimeshindwa kutumia uwanja. Uwanja wa Amani ni uwanja mzuri, unawakataa muda wote, pichi yenyewe ni rafiki vile vile. Sikuelewa wenzetu vigezo gani vilivyosababisha mpaka asitumie uwanja wao, lakini kama sisi tunakwenda kupata burudani katika jiji la Zanzibar Najua Zanzibar huko wamekaa wanaisubiri timu yao ya Simba Sports Club tukakaango.
Unafikiri ni sababu zipi ambazo zinasababisha hali ya Azam FC kuipeleka mechi Zanzibar tofauti na uwanja wake wa nyumbani?
Zanzibar hata ukiangalia wote tunaenda Zanzibar. Ukiangalia Azam Zanzibar wapo. Kwa hiyo Zanzibar na sisi hapa kitu kimoja. Wazanzibari wanakuwa wako huku, Wazanzibari wako kule, yani kote kote. Hata kama ulipata bahati ukifika Zanzibar, unaweza kusema uende kule Fumba, ndio unakuta hao Azam. Kule wapo kote. Sisi unajua sisi ni Tanzania na kule kuna uchumi wa blue. Uwanja ule umetengenezwa mzuri, tena mzuri kwa kweli, sio uwanja mchezo mchezo. Kwa hiyo ni vizuri vile kwenda. Hata sisi kuna wakati Simba Sports tutaka tukatumia ule uwanja, lakini kuna baadhi ya mambo naona alikuwa hajakaa vizuri, hatujaenda kutumia ule uwanja. Kwa hiyo hata usisije ukashangaa kwenye mashindano ya kimataifa ambapo hapa tumepata bahati kuingia kwenye makundi, usije ukashangaa kuna baadhi ya mechi zingine tukajikuta tunakwenda kule tukakaa. Kwa hiyo kama mimi hapa mzee wa mapasi milioni sina wasiwasi wa aina yoyote Azam kutupeleka Zanzibar. Sisi na wao wakae waelewe kwamba sisi Zanzibar tutakuwa wengi kuliko wao Azam kaka.